Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam habibina almustafa sayyidil khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf al-azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalalu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inshallah leo tutaingia katika somo moja zuri sana, somo la at-tafsir al-ahlam au at-tafsir ru'ya, tafsiri za ndoto. Watu wengi sana wamekuwa wakiota ndoto mbaya, wengine wamekuwa wakiota ndoto nzuri, na kila ndoto unayoota hakikisha kwamba hiyo inakuwa na maana yake, na uhakikishe kwamba ndoto hiyo umeshajua tafsiri yake ni nini. Kwa inshallah nikaona si vibaya siku ya leo nikatoa somo hili ambalo linahusiana na tafsiri ya al-ahlam, tafsiri za ndoto. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie ndoto zetu ambazo tunaziota ziwe ni za kheri, zisiwe ndoto za shari. Lakini pia wale wote ambao walikuwa wakiota mandoto mabaya, tunawaombea dua kwa Allah subhanahu wa ta'ala awajalie ndoto hizo mbaya zigeuke ziwe ni ndoto nzuri, na kama kuna kitu chochote kibaya, basi Allah subhanahu wa ta'ala akipeperushe katika miili yao kutokana na ndoto hizo. Inshallah leo nitatafsiri ndoto kwamba mtu akiota ndoto kwamba anapigana jihad, anapigana vita, yani umelala usiku kisha ukaota ndoto kwamba unapigana vita, iwe unapigana vita na wanadamu, iwe unapigana vita na majini, au umetoka katika jihad umekamata silaha ukaota ndoto hii kwamba unapigana vita, sawa, na unayempigana naye humjui kama ni adui yako au ni mtu yoyote. Ukiota ndoto tu kama unapigana vita, tafsiri yake ni nini? Sasa sikiliza tafsiri ya ndoto hii insha Allah, ili upate kujua maana yake. Lakini hakikisha kabla kujua tafsiri ya ndoto hii subscribe chini hapo, lakini pia bonyeza alama ya kengele, lakini pia share link hizi kwa watu wengine na weka comment yako chini hapo kwamba ni ndoto gani ambayo inakusumbua. Sasa leo nitatafsiri ndoto kwa mtu atakayeota ndoto kwamba anapigana vita. Nini tafsiri yake? Anasema waman raa, na mtu atakayeota ndoto kaannahu fil ghazwa, kama vile anapigana vita, sawa. Waqad walla wajhahu, hakika mtu huyo utageuka uso wake alqitali, kwenye vita. Yani anakusudia kwamba waman raa, na mtu atakayeota ndoto kaannahu yadhhabu ila aljihad, kwamba mtu huyo anakwenda kupigana jihad. Narudia tena, waman raa, na mtu atakayeota ndoto kaannahu yadhhabu ila aljihad, kama vile anakwenda kupigana jihadi. Mtu akiota ndoto kama anapigana vita, anapigana jihadi, basi fa innahu yanalu ghalbatan, hakika mtu huyo atapata ushindi, kuwashinda maadui wake. Kwa mtu yoyote atakayeota ndoto kama anapigana jihadi, anapigana vita, basi mtu huyo maana yake atawashinda maadui wake na mahasidi wake. Lakini pia wafadhlan, na mtu huyo atapata fadlan, atapata ubora kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia wathanaun hasanan, na mtu huyo atapata sifa nzuri. Lakini pia warifatan, na mtu huyo atapata cheo. Narudia tena, waman raa, na mtu atakayeota ndoto kaannahu yadhhabu ila aljihad, kama vile anakwenda kupigana jihad. Ukiota ndoto kama vile unapigana vita, basi fa innahu yanalu ghalbatan, hakika mtu huyo jambo la kwanza atapata ushindi, wa fadlan, jambo la pili atapata ubora, wa thanaun hasana, jambo la tatu atapata sifa nzuri, wa rifatan, lakini jambo la nne atapata cheo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa mambo manne haya utayapata ikiwa wewe umeota ndoto kwamba unapigana vita. Kwa jambo la kwanza, sawa, anasema yanalun, atapata mtu huyo, sawa, alghalbatan, atapata ushindi, wa fadla, na atapata ubora, wa thanaul hasana, atapata sifa nzuri, lakini pia warifata, na atapata cheo. Kwa mambo manne haya utayapata wewe ndugu yangu Muislamu utakapokuwa umeota ndoto kwamba unakwenda kupigana jihad, unakwenda kupigana vita. Ukiota ndoto kama hii tu, basi Allah subhanahu wa ta'ala atakupa mambo manne, na hiyo ndio tafsiri ya ndoto ya mtu atakayeota ndoto kwamba anapigana vita. Tumwombe Allah tuepushe na mahasidi, atuepushe na vita vibaya, lakini pia Allah atupe neema kama hizi kwa uwezo wake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hii ndio tafsiri ya mtu aliyeota ndoto kwamba anapigana vita. Inshallah khairi, share link hii kwa wenzako na waambie wenzako wa subscribe na wa share, kwa sababu itakuwa umetoa sadaka na wewe pia. Mwenyezi Mungu atufanye pesi, na hii ndio tafsiri ya ndoto yako. Kwa kuanzia leo ukiota ndoto kama unapigana jihadi, unapigana vita, basi tafsiri yake tambua kwamba ni hiyo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Tuombe Allah tufanye pesi na tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.